Mafuta yamepanda bei kwa sababu kuna uhaba wa dola nchini.
Siku chache zilizopita EWURA ilipandisha bei ya mafuta kutoka bei ya shilingi 2800 na kuwa 3300 kwa lita, jambo ambalo limesababisha nauli kuongezeka kwenye vyombo vya moto na hatimaye kuja kuathiri gharama za maisha. Katika mkutano wa hadhara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kijiji cha Ilembula, wilaya ya Wanging'ombe, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe Rose Maemba anasema hatua hiyo ya kupandisha bei ya mafuta kutasababisha wananchi kuingia kwenye mkwamo wa maisha kwa kuwa gharama za bidhaa nyingi zitapanda zaidi.
Unajua kuna watu wanadhani hili tatizo sio lao, lakini bei ya mafuta ikiongezeka, gharama ya maisha inapanda juu zaidi. Mtapanda magari kwa bei kubwa, sukari itasafirishwa kwa gharama, kwa hiyo na yenyewe itapanda bei, kiberiti kitapanda bei, maisha kwa ujumla wake yatapanda bei.
Kufuatia Chadema kutofurahishwa na mwenendo wa biashara mafuta nchini, wakazi wa mkoa wa Njombe akiwemo Ricky Erasto ambaye ni bodaboda wanasema kupanda kwa bei ya mafuta na wakati mwingine kuadimika kumesababisha kupanda kwa gharama za maisha, huku akitaka serikali kuweka ruzuku ili kushusha bei.
Ujumla maisha yako juu kwa sababu kupanda kwa mafuta kunaathiri kila kitu, kuanzia vyakula, kwa hiyo usafiri. Kwa mfano kama si bodaboda, unakuta ulikuwa unaenda sehemu ya buku ya 1000, ukienda leo hii kwa mafuta hayo ya shilingi 2000, 3200 unakuta ina cost. Ukienda mara mbili mara tatu unakuta umeweka mafuta ya 3000 yamekuja kuingizia 6000, 5000.
Jikimu yeye na familia yake, alafu wakati huo bado atafute hiyo ambayo sasa imeongezeka kwa ajili ya kodi ya serikali. Itakiwa kwamba huku chini waendeleze kufanya kuongezea kipato cha mwananchi mmoja mmoja.
Wakati mwenyekiti huyo akihoji kupanda kwa gharama za mafuta na athari zake kwa jamii, chama hicho kupitia kwa katibu wa mkoa Baraka Kivambe na Rose Mbala, mwenyekiti wa BAWACHA wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, pia wametaka wananchi kuhoji matumizi ya michango ya maendeleo wanaochangia.
Simameni mkaulize, kama unataka tutoe mchango, kama mchango ni shilingi 2000, ulizeni mradi unagharimu kiasi gani na watu tuko wangapi na kwa nini iwe kiasi hiki, na mwisho mwambie wawasomee mapato na matumizi.
Lakini na hapa Wanging'ombe kuna diwani mmoja. Sasa nataka kusema nini ndugu zangu? Inawezekana Mungu ametupitisha kwenye hiki kipindi kigumu ili tuweze kujifunza chama kipi ni chama bora ambacho kinaweza kuongoza Tanzania. Leo hii tunaongozwa na chama kimoja, lakini leo hii tunanunua kilo ya sukari shilingi 3500 na sehemu zingine shilingi 3000. Leo hii tunanunua mche wa sabuni shilingi 3500 kwa shilingi 4000. Tunaongozwa na chama kimoja cha Mapinduzi.
Nikiarifu kutoka hapa Ilembula wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Gibo Gabrieli Elias, kila mdia.